Whether unapenda au haupendi, unasoma. Na utajuaje unasoma? Matokeo ya maisha yako. So kuna watu ambao tunakataa uzembe, badala ya kusomeshwa tunasoma wenyewe. Na ukisoma mwenyewe unajua cha kuchukua na unajua cha kukataa. Kama dunia itakusomesha, anasema msifuatishe namna ya dunia hii, maana dunia inasomesha. Ukikaa katikati ya watu maskini utawaza kimaskini. Ukikaa katikati ya watu wasio na ndoto na maono utakuwa wasio na ndoto na maono, utasomeshwa kukosa ndoto na maono. Na ukikaa katikati ya watu ambao wanafikiri karababosaya, maana kusoma kunapangilia akili yako. Akili yako imetawanyika, unaposoma una streamline akili yako. My goodness, ninakuombea jioni ya leo, hautawaza chini, utaanza kuwaza juu. Na ndio sababu shetani anacho, nisikilize, haitoshi tu kuombewa na kuanguka na kusimama na kuanguka. Please, kuna kitu na akili. Mapepo yatakutoka, yatalipuka yatoke, lakini kama akili haijapangwa yatarudi tena. Unamwona mtu kama Danieli alikuwa nyota kwenye kizazi chake. Kwa nini Danieli alikuwa nyota kwenye kizazi chake? Mpaka akategemewa na wafalme na wafalme na wafalme, mpaka mfalme anamtegemea mtu mmoja. Falme zinakuja zinaenda, huyo mtu anategemewa akili aliyokuwa nayo. Kwa nini akili ya Danieli ilitumika mpaka mfalme wa mwisho? Huyu mtu alikuwa majibu ya Babeli. Babeli, dunia inayotuzunguka inaitwa Babeli. Shatora bababosaya. Babeli itafeli kila mara, haijalishi ujanja ilionao, Babeli itafeli. So katika Babeli tunahitaji kina Danieli. Danieli ni Wakristo ambao wanajua kutumia akili yao. Ni Rais Lincoln wa Marekani alisema miaka mingi, akasema wewe ni mzee, whether una miaka 20 ama 80 unapoacha kusoma. Yani wazee, whether una miaka 20 au 80 unapoacha kusoma, wewe ni nani? Muulize jirani yako, umesoma kitabu lini mwisho? Mwambie shikamoo. Ni wakati wa kutumia akili. Mwambie jirani yako serious, mwambie ni wakati wa kutumia akili kupanga maisha yako. Usiache dunia ikupange, itakupanga vibaya. Sema amina iliyo hai. Kaa upange. Haulipi kodi kuwaza. Kila kitu ambacho mimi nimekiona kwenye maisha yangu hakijaja kwa ajali, nilikiona. Kila kitu ambacho nakiona leo sio kwa bahati nasibu, lazima ulikiona. Sasa hivi ya kubahatisha achana navyo. Sasa kaa chini uanze kuona mambo unayotaka.